Manye pamoja nanyi tuko katika kitabu cha Ufunuo mlango ule wa kwanza. Kichwa cha somo la leo kinasema unabii juu ya kurudi kwa Yesu. Unabii juu ya kurudi kwa Yesu. Nitakuwa na utangulizi wa aina mbili. Nitakuwa na utangulizi kwa ufupi kuhusu kitabu cha Ufunuo chenyewe na utangulizi mfupi pia kuhusu mlango wa kwanza ambao tutausoma leo. Kitabu cha Ufunuo kina milango jumla iko 22. Neema ikitufunika tutakihubiri katika wiki 22. Kwa lugha nyingine hakuna mlango ambao nategemea, sijajua kukata mara mbili. Lengo ni ili kusudi ule ujumbe ukae sehemu moja, mlango mmoja na ujumbe wake wa pamoja. Na kile kitabu au hiki kitabu cha Ufunuo kimegawiwa katika nusu mbili. Mlango wa kwanza mpaka mlango wa 11 ni mtiririko wa matukio kuanzia Yesu alipokuwa amefufuka na kupaa, na tumeshasomewa mlango wa kwanza, kwa hiyo tumesikia ujumbe aliotoa Yesu Kristo alipokuwa amefufuka akampa Yohana alipokuwa kwenye kisiwa cha Patmo kilichoko katika nchi ya Ugiriki leo, mpaka Mungu analeta hukumu kwenye uso wa dunia. Huo ni mlango wa kwanza mpaka wa 11. Mlango wa 12 ni kama unaanza tena. Unatuonyesha Yesu Kristo akiwa anazaliwa. Anazaliwa, akazaliwa mtoto mwanamume na lile joka likataka kumeza. Inatiririka tena mpaka mlango wa 22. Wenyewe unaenda mbele kidogo, unagusa mambo karibu yale yale. Mambo yale yale. Kwa hiyo kitabu ni kama vitabu viwili ndani ya kitabu kimoja. Sasa usipojua hilo, ukisoma kitabu cha Ufunuo unapotea. Na hii kitabu hakina tofauti na kitabu kingine cha unabii kilichoko kwenye Agano la Kale kinachoitwa kitabu cha Daniel. Nacho mlango kina milango 12 kile kitabu. Kina nusu ya kwanza mpaka mlango wa sita, mlango wa kwanza mpaka wa sita, ile nusu ya kwanza ni matukio ya mtiririko mmoja, alafu ni kama yanaanza tena kuanzia mlango wa saba. Ni kama Mungu anatufafanulia zaidi. Haina tofauti na ambavyo Mungu ametupa Injili nne. Unakuta wakati mwingine zinasema mambo yale. Kama hujaelewa huku unaenda huku. Kwa hiyo na hivi vitabu kwa sababu hakuna mbadala wake. Hakuna vitabu vyenye unabii wa mambo ya siku za mwisho kwenye Agano Jipya kama ilivyo katika Ufunuo. Kwa hiyo ikabidi naona avitoe katika vitabu viwili ndani ya kitabu kimoja. Kwa hiyo ni ndio mtiririko wa kile kitabu. Kitabu cha Ufunuo ni kitabu ambacho maana ya neno ufunuo ni kitu kilichoko wazi, kisicho na maficho, ndio kufunua. Lakini kwa asilimia naweza kusema sijui idadi, lakini niseme asilimia 99 ya Wakristo kwao ni ufuniko, ni mafumbo. Yani ndio kitabu unaweza kusema kwamba cha kwanza kabisa ambacho hawakielewi. Sasa hawa watu, hawa Wakristo, na mimi nikijiweka nikisema kwa sababu sitajitenga sana nao. Japo siko huko kwa sababu ninakielewa mimi. Naweza nikasema, je, ninakijua chote kabisa? Hapana. Kuna vitu vingine ambavyo ninasubiri Kristo ataniambia siku tutakapokutana. Lakini asilimia zilizo karibu nyingi kabisa ninaelewa ujumbe ulio kwenye kile kitabu. Sasa unajiuliza, Yesu Kristo anasema huu ndio ufunuo wa mambo. Wakristo inakuwa ni giza, ujue hawa watu hawako sawa na mchungaji wao. Haiwezekani yeye awaambie kwamba hiki kitabu nimewafunulia, wao ikawa ndo giza kabisa, ndo totoro kabisa, afu kaimba kwamba watu wanaongea lugha moja na mchungaji wao ambaye ni Kristo. Nitangulia pia kusema kwamba ilikuwa ni furaha sana kumaliza kitabu cha Mathayo. Tulikaa nacho muda mrefu. Kwa hiyo baada ya kuwa tumekimaliza wiki mbili zilizopita, leo ndo tunaenda katika kitabu cha Ufunuo. Kwa hiyo nacho tutaenda nacho. Nilitamani sana kuweza kukihubiri hiki kitabu na niseme bado sijakihubiri, lakini tumeanza. Kwa hiyo neema ikitufunika tutakapokuwa tukimaliza basi itakuwa furaha kubwa sana. Itakuwa furaha kubwa sana. Kwa hiyo inaumiza na inatia maswali makubwa sana kwamba watu ni Wakristo, wanafuata mchungaji wao Kristo Yesu. Anawapa ujumbe mzito wa ufunuo wa mambo, alafu kwao unakuwa ni giza kabisa. Ni giza. Hiki kitabu malengo yake ni, tutaona, ni mtiririko wa mambo yatakayokuwepo hasa katika, tutaona anasema kwa sababu wakati unakaribia. Wakati wa siku za mwisho wa dunia hii. Najua kuna watu wengi wanaliona kama hii dunia ipo tu miaka hii itakuwepo. Lakini neno la Mungu linasema hii dunia ina mwisho wake.
Sasa mtiririko wa yale mambo ndio watu wanapotea kabisa. Na la wa kwanza wakiwa ndo hao. Mtu some mstari ule wa kwanza. Ule tusome mstari tu wa tatu. Tuanze na mstari wa tatu alafu tunaenda kwenye mstari wa tatu wa kitabu cha Ufunuo mlango wa kwanza anasema hivi. Heri asomae na wao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati ukaribu. Unaona malengo ya hiki kitabu. Kwanza anasema heri asomae. Wewe nikwambie hii heri ya watu wasomao sio wengi wanaoipata kwa sababu hawasomi. Ah, ninachosema ni kweli au sio kweli? Ndio kitabu kimewashinda Wakristo. Kimewashinda wakubwa wao, kimewashinda Wakristo, waumini wao. Basi tu baada ya kuona wanasema basi tutaenda kanisani tukacheza ndombolo. Haya mambo achana nayo. Tulikuwa tunacheza zetu ndombolo, tunahubiriana baraka zetu na nini. Mambo yaliyoandikwa kwenye Ufunuo, mapigo yanayokuja kwenye uso wa dunia. Baada ya kuona kwamba hawaelewi wanakuambia sasa wakaanzisha kitu kinaitwa doctrine. Doctrine zinazosema kwamba tutakuwa tumesha kanisa litakuwa limesha nyakuliwa. Kwa hiyo hayatuhusu. Hebu ngoja niulize, Wakristo wanakuambia kwamba vitu vya Ufunuo haviwahusu. Ina maana Yesu aliyekileta akakileta kwa Wakristo alikuwa ndio mjinga sasa. Wao ndo wajanja wanajua kwamba hiki hakituhusu. Mungu aliyekitoa akasema mkisome na heri mnaokielewa na kukisoma na kukisikia. Ina maana ndo alikuwa amekosea. Nani ambaye anakosea? Wakristo. Kwa sababu wao wanakuambia hii kitabu baada ya kushindwa kukielewa hakituhusu. Okay, hakiwahusu. Sasa kinamhusu nani? Kwa sababu Kristo amekileta akisema na ni heri anayesoma na kuyasikia maneno yaliyomo. Kuanzia mwanzo mpaka mlango wa kwanza mpaka mlango wa 22. Kwa tuna jukumu la kukisoma ili kusudi tupate hizo heri. Hem tusome ule mstari anasema heri mstari wa 3 asomaye. Hem tunakisoma na tutakapokuwa tunakihubiri tusikilize vizuri tukiwa tumetulia. Je, hiki ndio kitabu cha pekee kwenye Biblia ambacho yani ukishakielewa basi? Hapana. Na vitabu vingine vyote. Mimi naamini heri mtu anazozipata kwa kusikia kitabu cha Ufunuo ni sawa na ambazo mtu atazipata kwa kusikia kitabu kama cha Matendo ya Mitume, zinalingana. Heri za Mungu. Neno la Mungu ni neno la Mungu. Lakini hapa kaongeza msisitizo fulani. Labda kuna kitu cha ziada. Labda. Kwa hiyo swali naweza nikauliza, je, mimi na wewe tunayo hii heri, tunayo ambayo kwamba heri asomaye na anayesikia? Kama tulikuwa hatuna basi tuitafute, tusome na kusikia, tuelewe, tujue ule ujumbe. Ni ngumu kidogo kusema mambo mengi sana kwa sababu mistari hii sio michache, iko 20, lakini nitawe pia kusema kwamba haraka haraka tu hii kitabu kina mtiririko wa namna hii. Mlango wa kwanza mpaka mlango wa tatu ni habari za makanisa saba ambayo ni makanisa ni kama ndo uwakilisho wa makanisa yote ya ulimwengu. So Mungu anapenda kanisa hili kama anapenda jingine vile, mradi linafuata maelekezo yake. Mlango wa 4 na wa 5 inapita kama viunganishi tu, vinatuonyesha mambo ya mbinguni. Tunaona utukufu wa Mungu pale mlango wa 4 na utukufu wa Kristo mlango wa 5. Kuanzia mlango wa 6 tunaanza kuona mambo makubwa yakitokea kwenye uso wa dunia. Kunakuja habari za njaa, vita, magonjwa, utawala wa mpinga Kristo. Mlango huo wa 6. Kwa mlango wa 6 unakuja kujirudia kwenye mlango wa 13 ndio unasikia habari za mnyama wa kwanza mlango wa pili ndio mpinga Kristo huyo. Na nabii wa uongo na namba 666, hivyo vinajirudia. Kwa hiyo unakuta vinapatikana kwenye mlango wa 6 na mlango wa 13 kwa sababu vinajirudia. Kwa hiyo mlango wa 6 na mlango wa 13 zinafanana. Mlango wa 7 na mlango wa 14 zinafanana. Kwa sababu zinafanana kwa nini? Kwa sababu hiyo milango mlango wa 7 na wa 14 nazo zinafanana kwa sababu ndio utakuta wale watu 144 kote huko kuwili. Maana yake nini? Ni habari, tutaona habari za unyakuo zinatokea kwenye hiyo milango miwili wa 7 na 10. Baada ya kuwa mpinga Kristo ameleta mapigo na mateso kwenye uso wa dunia kwenye milango iliyotangulia ambao ni mlango wa Mlango wa 7, mlango uliotangulia mpinga Kristo tunaona kwenye mlango wa 6, na kwa mlango wa 14, mlango uliotangulia wake ni mlango wa 13, tutaona habari za mpinga Kristo. Wewe unaona kwamba kweli ndivyo kitabu kilichotengenezwa kinavyotiririka namna hii. Nani yuko pamoja nami? Baada ya hiyo milango inafuata sana milango ya Mungu. Sasa Mungu ameshanyakua watu wake. Ndio kuna kuja kitu kinaitwa ghadhabu ya Mungu. Mungu anaanza kumwaga ghadhabu kwenye uso wa dunia. Na baadhi ya hizi ghadhabu ukiangalia zimeshaanza kutokea kwenye uso wa dunia jamani. Msishangae. Kwa mataifa mengine sasa hivi watu wanaishi kwenye mapigo ya mafuriko ya mvua, wanakuwa nyumba zinangolewa na nini na nini na nini. Vitu ni kama tu anasema mtakapoona mambo haya yanaanza kutokea, lakini ngoja tusisemee sana. Sasa tuende katika mlango wa kwanza wenyewe. Ulikuwa ni utangulizi wa mlango wa kitabu chote. Mlango wa kwanza tumesema na mistari 20 na 20. Na unaongelea ni kama utangulizi kwa habari ya kitabu, makusudi yake, anasema heri wanaoyasoma na kuyasikia, na kimepatikana wapi, kwamba nani amepewa ule ujumbe. Biblia inasema ujumbe ulikuwa ni wa Mungu Baba akampa Kristo, Kristo akampa malaika, malaika akampa Yohana, Yohana akauleta kwa makanisa, akakuletea wewe na mimi. Tunaona pia kwamba tujifunze kitu kidogo ambacho ni cha msingi kidogo. Katika mitume wa Yesu ni mtume yupi aliyekuwa karibu sana na Kristo? Katika ukweli wa mambo. Aliyekuwa karibu zaidi ni nani? Ni Yohana, si ndio? Kiongozi alikuwa Petro. Lakini wanasema yule mwanafunzi aliyependwa na Yesu, sehemu nyingine anasema aliyelala kifuani mwake kwenye chakula cha jioni. Hatuoni Kristo akitaka kuleta ufunuo wake anampa labda Mathayo au anampa Andrea au anampa yule mtume aliyekuwa karibu naye. Leo hii Mungu akitaka kuleta mafunuo yake, akitaka kuleta ukaribu naye, hatatafuta wale watu walio karibu naye vile vile. Hem, jaribu kuwa mtume wa karibu wa Kristo basi. Hatuona akiwapa wale akina Yuda wengine, kwa kuna Yuda wengi wengi mle. Yuda mwingine si. Hatuona akiwapa akina Bartolomeo. Hatuoni akiwapa akina hata Tomaso, safi sana. Tena Tomaso alikuwa ameandika. Tomaso mwenye mashaka mashaka. Anamtafuta Yohana. Hebu angalia habari za Yohana. Soma kwenye kitabu cha Yohana. Kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana milango ile 21 ipo. Imejawa na habari za kumwamini Yesu Kristo. Yaani kutokuwa na shaka yoyote katika Kristo. Ni kitabu cha imani ni kitabu cha Yohana. Alipokuja kuandika katika zile nyaraka tatu akaongelea habari za imani na upendo. Upendo, Mungu ni pendo, Mungu ni pendo. Alikuwa ni mtu ambaye yani hana tashwishi yoyote katika fikra zake. Kwa hiyo na Yesu Kristo alipokuwa analeta ujumbe katika mitume akaona wa kumpa ni Yohana. Shahidi mwaminifu. Leo hii watu wanajiuliza kwamba labda Mungu hajanionekania, Je, uko tayari kuonekaniwa na Kristo? Tuko tayari? Mioyo yetu tumeiandaa jamani? Sawa tumemwamini ndio. Sawa na wokovu tumepata ndio. Lakini ule urafiki ule ule urafiki, je, una muda unakaa na Kristo kiasi kwamba aseme sasa huu ndo wakati, huyu mtu tumetembea naye muda mrefu, sasa ngoja nimfunulie, nimpe ujumbe sasa. Mungu leo bado ananena na watu wake. Hata haneni kwamba tuandike Biblia, lakini anatufunulia jumbe, anatupa. Kwa mfano mambo tunayohubiri hapa ni ufunuo wa Kristo. Ningekuwa na nena kisayansi, kijamii, kiulimwenguni nisingekuwa na nena, nisingekuwa na hubiri haya. Ni mafunuo ya Yesu Kristo. Na yamkini anaweza akanipa mengine makubwa zaidi ya yale ambayo anayo mengi ya kutupatia, kunipatia. Ikusudi na mimi ni wape wengine. Sasa tuende katika hoja za kitabu cha Ufunuo mlango wa kwanza. Ufunuo mlango wa kwanza, hoja ya kwanza inasema ujumbe unaelekezwa kwa makanisa. Ujumbe wa kitabu cha Ufunuo ni kwa makanisa.
Sasa akasema mbona kama ni hoja ndogo ndogo ina maana gani? Wewe tutaiona, tutaona maana yake. Leo hii tusome kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa sita, alafu tuijadili habari. Anasema hivi: Ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake ambao mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi, naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana aliyelishuhudia lile neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyoyaona. Mstari wa 3, heri asomaye na wao wasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati ukaribuni. Pamoja na kuyashika, sio kuyasikia tu na peke yake. Anaendelea mstari wa 4 anasema, Yohana kwa yale makanisa saba yaliyoko Asia, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwake yeye aliyeko na yeye aliyekuweko naye na atakaye kuja, na zitokazo kwa roho saba walioko mbele ya kiti cha enzi. Hizi roho saba nitazieleza kwenye mlango wa 4 na wa 5. Zinaelezwa tena tena. Leo sitasema. Tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mstari wa kwanza waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia. Mstari wa kwanza wakuu waliokufa maana yake ndiye aliyefufuka wa kwanza, ule ufufuko usiokufa tena. Ndio ndo anaitwa mzaliwa wa kwanza waliokufa. Yeye, niendelee na mstari wa 5 katikati hapo. Yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake. Mstari wa 6, huu ndio wokovu, na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni baba yake, utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Amina. Nitaishia mstari wa 6. Anasema na kutufanya kuwa ufalme na ukuhani. Huu mstari wa 6 tuliurejelea tulipokuwa tunasema kwamba makuhani kama wale wa kwenye agano la kale, ambao leo hii ndo hao wanaitwa mapadri. Ambao ndo anatakiwa akupatanishe na Mungu, walikoma na agano la kale. Kwenye agano la ufufuko la Yesu Kristo, agano jipya, kila mtu aliyemwamini Yesu Kristo anapewa vyeo viwili, anapewa ukuhani wa kifalme. Hahitaji mpatanishi mwingine. Huhitaji kwenda kwa mtu. Leo hii huhitaji kwenda kwa nabii wa uongo, hao wengi ni manabii, ukatoa na sadaka ili kusudi uondolewe mikosi ya familia. Mikosi si ya kitu gani? Sijui ukafanywe nini? Sijui ukafanywe deliverance. Sijui ukafanywe ukombozi maalum na nini. Vile vitu vyote ni injili za uongo. Ni injili za uongo, na ndio sababu unaona Wakristo wanaendelea kuharibikiwa kuliko hata wasio Wakristo. Kwa sababu wanaogelea ndani ya uongo. Wanadanganywa kwenye sadaka, wanadanganywa kwenye ukuhani, wanadanganywa kwenye wokovu, wanadanganywa kwenye kila kitu, alafu hali yao inaendelea kuharibika kabisa. Wewe niwaambieni, makanisa haya yanaitwa makanisa ya kirokole haya yamepigika kwa kila kipimo. Hekima haiko, watoto wao ni wachafu, yaani kila kitu ni uharibifu. Kwa sababu huku nje wanadai wanafuata Mungu, afu wanafuata vitu vya uongo. Sasa tulikuwa tunaangalia kipengele kinachosema ujumbe unaelekezwa kwa makanisa. Leo hii na lengo la hii hoja ndogo, nimeona vitu tumeshaeleza vitu vyomo humu kadhaa kadhaa, lakini ninachotaka kusisitiza hapa, lazima tuondoke na vitu vya msisitizo. Leo hii kuna picha kwamba watu wanataka, unajua kitabu cha Ufunuo kinafanya kazi katika siku za mwisho. Ndio sababu mambo mengi ya kitabu cha Ufunuo mengi yanakuwa kama ndo tunayagusa gusa sasa hivi. Au yameanza kuguswa guswa, lakini nyuma kidogo yalikuwa kama hayafanani fanani sana. Kuna taswira katikati ya makanisa, katikati ya imani za Kikristo, kana kwamba ule Uyahudi, hekalu, sijui kwenda kwenye nchi takatifu ya Yerusalemu ndipo ambapo kazi na utukufu wa Mungu unafanya kazi. Nguvu za Mungu. Lakini tunaona kwamba Kristo anapokuja kuongea kuhusu ujumbe wake mkubwa wa ufunuo kwa mfano, anaongea na makanisa, haongei na mahekalu wala masinagogi wala kitu gani, anaongea na makanisa. Anasema nami nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda.
Hajasema, lakini akasema kanisa kuhusu hekalu la Yerusalemu akafanya nini? Anasema litapigwa na kubomoshwa na hakuna jiwe litakalosalia juu ya jiwe. Yote yatabomoshwa. Huku anajenga kanisa, huku anabomoa hekalu. Sio haviwezi kukaa pamoja. Yesu anasema katika kitabu cha Galatia, anasema mtoto wa mjakazi hawezi akarithi sambamba na mtoto wa muungwana. Hawawezi wakarithi pamoja, lazima mmoja aondolewe. Kwa hiyo tunaona kwamba sasa hivi makanisa ya dunia hii haya mnayaona, kuna na michango inaendelea, kuna na kampeni zinaendelea za kuweza kwenda Yerusalemu na kujenga lile hekalu ambalo Yesu Kristo hakulipata ujumbe. Hapo kwa tunasoma kwenye makanisa saba. Kwenye mlango wa pili tunasoma makanisa matatu, kwenye mlango wa tatu tunasoma makanisa mlango wa pili makanisa manne, mlango wa tatu makanisa mawili, yako saba yale. Tukasoma yale makanisa yale. Tutaona kwamba mara nyingi Mungu alikuwa anasema wale wanaojiita Wayahudi, wale Wayahudi wa mahekalu yale, anasema ni mahekalu ya sinagogi la shetani. Huwezi ukawa na hekalu ukawa na kanisa hata siku moja. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu ananena na makanisa yake, na kanisa lake. Na by the way, sio kanisa moja. Watu watakwambia kuna kanisa moja la kitume, sijui la dunia nzima, hapana. Mungu, kulikuwa kuna makanisa saba. Moja ilikuwa Efeso, jingine lilikuwa Smyrna, jingine lilikuwa Pergamo, jingine lilikuwa Thyatira, jingine lilikuwa Sardi, jingine lilikuwa Philadelphia na jingine lilikuwa Laodikia. Makanisa tofauti. Lakini wanakuambia kuna kanisa moja tu dunia nzima. Kanisa ni kanisa. Hapana, ni makanisa. Kila kanisa la mahali pamoja likiwa na mchungaji mdogo wa pale na mchungaji mkuu wa mbinguni Kristo. Wengine wangesema naongea na kanisa langu moja. Hapana, yako makanisa saba tofauti. Ananena na makanisa. Sasa unapo hiyo hoja hii inachotaka, mistari hii inachotaka kutuambia kwa jinsi nilivyolisoma na kwa jinsi nilivyopata ujumbe, kuna vitu viwili hapa. Ili kusudi mpinga Kristo aweze kusimama na kwa sababu ukisoma kwenye kitabu cha Watesalonika wa pili, mlango wa pili, sitaenda huko. Nitakuwa naigusa, tutakuwa tunaenda, nadhani nitaigusa wakati tunasoma mlango wa 6. Lakini niiguse kidogo. Anasema hizo nyakati za mwisho hazitakuja mpaka atakapojiinua yule mpingamizi, yule mpinga Kristo. Mpaka aje kwanza ndipo haya mambo ya ufunuo yakamilike. Sasa hoja inakuja kwamba ukishaanza na yule mpinga Kristo lazima atasimama, Biblia inasema atasimama katika hekalu. Hatasimama kanisani. Na atakuja kama Myahudi. Yesu Kristo alihudumu ndani ya hekalu muda wote. Muda wote hakuna kanisa alilohudumu. Hakuhudumu msikitini kama anavyosema mzee wa kwako. Alihudumu kwenye hekalu akiwa ndio analifunga ukurasa wake, anafungua ukurasa wa kanisa. Sasa ili kusudi mpinga Kristo aweze na yeye kuchukua nafasi ya Kristo. Kwa sababu neno mpinga Kristo tulisikia sana ndani ya kitabu cha Ufunuo. Kwa sababu anaongelewa mara nyingi, mara nyingi, mara nyingi, mara nyingi. Ili kusudi mpinga Kristo aweze kusimama kwenye, maana yake mpinga Kristo jina lake ni anayesimama kwenye nafasi ya Kristo. By the way, hivi mnajua kwamba Papa wa Kikatoliki anajiita mwakilishi wa Mungu duniani? Ndio jina lake. Anakuambia ni mwakilishi, the vicar of Christ on earth. Vicar ni kama kaimu. Ana kaimu nafasi ya Yesu. Na wiki hii kwa taarifa yenu, lazima tuseme yanaendelea. Alisema huyo kaimu. Kaimu ni mtu ambaye, yaani ukisikia kaimu maana yake ameshika kwenye kile kiti. Ndio yeye mwenyewe ndio kaimu. Amekaimu. Vicarius. Huyo Vicarius huyo aliyejipa hilo jina. Na ndio sasa akajiita Baba Mtakatifu. Yaani hivi kuna cheo gani kikubwa cha kiroho unaweza ukakipata ambacho sio baba na ni mtakatifu? Hicho ni cheo cha Mungu hicho. Hicho ni cheo cha Mungu hicho. Unaweza mkaona kwamba jina la Yesu Kristo linatukanwa mchana kutwa.
Ndani ya Wakristo na wao wanaendelea tu amani iwe kwa Mungu awapende na nini tusaidiane tupendane. Hapana. Huwezi kumtukana Kristo ukabaki salama. Ukajipa jina lake, ukajipa cheo chake. Unajua alichosema wiki hii? Alisema ushoga, sikiza maneno yalisema sasa. Ushoga ni dhambi kama nyingine. Alafu ushoga sio jinai. Yaani kwa lugha nyingine huwezi ili kusudi uweze kuhararisha kitu kichafu hutatoka siku ya kwanza kwamba ushoga ni msafi hauna, utaanza kutafutia majina mazuri. Jina la kwanza sio jinai. Hey, huyu mtu hana kosa, hajafanya, mwache tu aendelee. La kwanza. Pili, ni dhambi kama nyingine. Kwani hakuna aliyeiba katikati yenu hapo mlipo? Mnaanza kumhukumu mshoga mwenzenu. Vikari huyu. Makrishi. Jina jingine kaimu. Hatari. Kwa hiyo tunaona ndani ya kitabu cha Ufunuo kwamba Mungu ananena na kanisa. Sasa ndani ya makanisa, ndani ya imani hizi za Kikristo hawakumbuki kwamba Kristo ananena na makanisa na anasema haya masinagogi na mahekalu anayavunja ndiyo wanataka kuyajenga, kwa sababu ukiyajenga mpinga Kristo hatafanya kazi mpaka mahekalu yainuliwe. Hekalu la tatu. Hekalu la tatu. By the way, yale mahekalu yote mawili yaliyovunjwa yalivunjwa na Mungu mwenyewe. Mungu yuko radhi kuharibu alichokijenga iwapo kinalitukana jina lake. Yuko radhi kumuondosha mwanadamu aliyemuumba iwapo analitukana jina lake. Mungu anaweka sana kwanza utakatifu wake. Jamani, naomba niulize swali. Ya hayo unaweza kusema ni maneno makali yanayozuia watu tusielewe ujumbe huu. Hapana. Vitu vichafu huvisemei maneno malaini laini. Alhamisi tulisoma kitabu cha Isaya mlango wa 30, watu wanamwambia mnenaji, wanatuambia tuambieni maneno laini laini, tuambieni maneno ya danganyayo. Mungu anataka wakati mwingine maneno magumu. Na maneno malaini pia tuyaseme na magumu pia. Na naweza nikwambieni haya maneno sio magumu sana. Wala sijafanya magumu. Nimefanya malaini kwa kadri itakavyoweza. Lakini tunaona kwamba ni heri, kwa hiyo anasema kwa makanisa saba. Ujumbe ni kwa makanisa. Kwa hiyo tunapoanza kutafuta mahekalu na kuyajenga, utasikia kuna watu wanajiita si kina Mwakasege na wengine walikuwa walishakufa kina TB Joshua, ningetamani wakutane huko huko waliko wote wawili. Sawa. Kila mwaka, kila baada ya mwaka mmoja, miwili, mitatu wako Yerusalemu wanaenda ni kama sio wanapeleka na sadaka za kwenda kujenga lile hekalu na nini. Wanaona mpinga Kristo anachelewa, hajapata kiti cha kukaa na kutawala. Kwa sababu hana ujumbe kulingana na Kristo, hakuna ujumbe wa hekalu. Kuna ujumbe wa makanisa. Kuna ujumbe wa makanisa. Okay, kwa hiyo tunaona katika hizi hoja zote naweza nikasema tunaona utukufu wa Mungu pale anasema aketi katika kiti cha enzi, ule mstari wa 4, anasema kwa habari za Yesu Kristo aliye shahidi mwaminifu. Maneno mengine hayahitaji ufafanuzi mkubwa sana. Nenda kajisomee kile kitabu, lakini ujumbe, hoja ya msingi ni hiyo kwamba Yesu Kristo ujumbe wake, maelekezo yake, utendaji wake. Ukiona kitu kinafanyika nje ya makanisa na mahekalu yanajengwa, sije kuna masinagogi, sije kuna ushirika kati ya misikiti na makanisa pamoja, sije na mabudha wa Kichina huko, sije na Wahindu na nini. Kule hakuna ujumbe wa Yesu Kristo. Kristo alikuwa na ujumbe wa makanisa peke yake. Hivyo vitu vyote ni maandalizi ya dini moja ya dunia. Na haiwezekani mpinga Kristo atawale. Ili kusudi mpinga Kristo aweze kutawala hii dunia, ataleta tabu duniani, atakuja na njaa na vita na magonjwa na mauti. Piga tokeo kwenye kitabu cha Ufunuo mlango wa 6 na mlango wa 13.
Ili kusudi aweze kutawala lazima kuwepo na vitu vifuatavyo. Lazima kuwepo na muunganiko mmoja wa dunia. Lazima dunia isi. Yaani haiwezekani mpinga Kristo atawale wakati mataifa yamejitenga kwamba kuna taifa la Tanzania liko peke yake, taifa la nanili na kiongozi wake la Msumbiji, taifa sijui la Madagascar, taifa la Afrika Kusini. Vitu kama hapana. Lazima kuwepo na umoja. Kwa hiyo lazima kuwepo na kitu kinaitwa serikali moja ya dunia. Lazima kuwepo na dini moja. Lazima kuwepo na uchumi mmoja. Lazima kuwepo na uchumi mmoja. Lazima kuwepo na fedha aina moja. Ndiyo sababu kama watu wote wanatumia fedha moja, ukitaka kuweka kanuni kwamba asiwepo wa kuuza wala kununua, ndipo inaweza kufanya kazi. Vinginevyo kama kila watu wana pesa yao, huwezi kuzuia. Nani yuko pamoja na mimi? Sasa ndiyo sababu sasa hapa tumeanza kwa kuangalia habari za kanisa. Mungu anashughulika na kanisa lakini Wakristo na dini za dunia zinashughulika na makundi yote kwa pamoja. Hapana, Kristo anashughulika na makanisa. Naomba kwa leo niishie hapo kwenye hoja. Tuende mbele. Nilikuwa na vitu vidogo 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 vilivyomo humo lakini sijajua kama muda unaruhusu. Sitaenda huko lakini ukisoma kwenye kitabu kwa sababu tushasoma huko sitawarejesha huko msifungue. Ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo mlango wa 21. Mwishoni Mathayo 21 Yesu alisema ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu na watapewa taifa jingine la matunda. Akimaanisha kwamba ufalme wa Mungu utatoka katika imani za Kiyahudi na mahekalu yao na hekalu lao la dini na utapelekwa katika makanisa. Ndicho alikuwa anamaanisha. Kwa hiyo ndio sababu tunaona hata katika kutoa ujumbe hajawapa wale wa hekalu, anayapa makanisa. Tuje hoja ya pili. Hoja ya pili nasema ujio wa Kristo. Kristo atakavyokuja mara. Kwa sababu tunasoma kitabu cha Ufunuo kina uhusiano na kurudi kwa Yesu Kristo. Sehemu nyingine anasema tazama naja upesi. Tusome kuanzia mstari ule wa 7. Hoja ya pili, ujio wa pili wa Yesu Kristo anasema tazama yuaja na mawingu na kila jicho litamuona na hao waliomchoma na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Na amina. Mstari wa 8, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja Mwenyezi. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ndani ya kitabu cha Ufunuo kinatuambia kwamba kinaongelea habari za kurudi kwa Yesu Kristo. Anasema tazama na yuaja na mawingu. Sasa leo hii niwaambieni, unajua shetani inaweza kumlinganisha na vitu vingi lakini kimoja wapo ni kama siafu. Siafu wanaovamia usiku nao unajua wale. Watakuja bila kujua, kimya kimya utashtukia tayari wamesha kugusa. Shetani kuna vita anavifanya huko pembeni hatuvijui lakini siku hivi ni wewe niulize swali. Mnasikia kiwango cha ushoga ulivyo ujao kwenye masikio ya wanadamu na vitendo hivyo sasa hivi, ndio? Unafikiri vimeamka tu asubuhi pepe vikatokea? Pana, alikuwa anatenda polepole kimya kimya. Sasa saizi ndivyo unaona matunda yanatoka. Matokeo. Shetani hana tofauti na ugonjwa. Mtu unakuta kwa mfano kama unakaribia kupata kikohozi unasikia kama unawashawasha hapo. Unaweza kufikiri kama labda nimekula kitu ambacho sio cha kawaida. Kumbe ugonjwa huko una breed ndani, baadaye unasikia kesho unaanza kupiga chafya na vitu gani. Shetani naye ndivyo hivyo. Leo hii narudisha kwenye mstari wa 7. Leo hii kuna watu nenda kwenye makanisa na kwenye mitandao usikie maki vile wanavirekodi. Unasikia mtu anakuambia nimetoka nilienda nikakutana na Yesu, nilikwenda paka jehanamu, mpaka anasimamishwa mbele anaanza kutoa ujumbe akakwambia alipokutana na Yesu. Wengine mimi nawajua ambao walikuwa wanalipia hela wanakwenda kanisani walipa hela siku 20,000 kwenda kumuona Yesu.
Mmoja akaniambia alimuona Yesu alikuwa amepanda ngazi na alikuwa sijui mbona kwa juu akawa anaona miguu na nini. Sawa. Leo hii nasikia Nigeria, nilisikia siku moja kwenye mtandao, sio nilisikia, niliona, nilisoma kwenye mtandao. Kuna watu walikuwa wanalipa matajiri sasa hao, sio watu wadogo. Walikuwa wanalipa dola 700, kitu kama shilingi milioni 1 labda na laki 5 hivi. Karibu milioni 2 sasa. Si chini hapo. Kwenda kuonyeshwa njia ya kuingia mbinguni. Unaambiwa namna, yani unaonyeshwa kwamba usije ukapotea njia siku ya kuondoka. Sasa hivi kuna dini kubwa iko China huko wanakwambia, na juzi juzi tu kuna mtu mmoja hata hapa Tanzania. Kuna mtu mmoja alinitumia message. Nitasema huyo mtu baada ya kusema habari ya watu wa China. Kuna dini kubwa ya China, sijui inaitwa dini gani, sijui ya Kikristo, lakini ya Kikristo kabisa. Eh Bwana, eh Bwana, eh Bwana poke. Wanaimba hizo zote hizo. Sawa, kwa Kichina lakini. Unaweza usielewe bila shaka. Wanakuambia kwamba Yesu Kristo amesharudi duniani na wanamwabudu, wanakutana naye, ila ana umbo la mwanamke wa Kichina. Hapa tu jirani maeneo ya Kenya hapa. Kuna watu wanaabudu watu wanakuambia ndio Yesu amesharudi. Bado tu kidogo kukusanya dunia. Wanamwabudu, kuna na video ziko pale nyumbani, mtaziona. Wanamwabudu. Kuna mtu mmoja juzi juzi anitumia message kwamba unahubiri vitu gani bwana wewe? Yesu Kristo amesharudi. Yuko tu anamalizia ratiba, yani yuko kama anapanga ratiba ya kwanza kuhukumu. Yaani picha niliyopata ni kama anasema kwamba nianze labda na bara, yani anapanga bara kwamba tunaanza tunahukumu Afrika, tukishamaliza tunahamia labda Australia. Yaani ni kama yuko anaweka mpango kazi, lakini tayari ashatua. Hivyo vitu vyote Yesu anasema ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo mlango wa 24 mistari ya 21, 22, 23 anasema mtu yote asiwadanganye. Ndiyo sababu anarudia anasema tazama atakuja na mawingu. Hii ya kusema kwamba nimeota, nilikutana naye, sijui tulienda tukakutana kwenye shimo fulani, sijui nilioteshwa, sijui nikakutana na siku hizi vimejaa kwenye makanisa na watu wanavutika kweli kweli. Hivyo vitu watu wanajiandaa kumpokea shetani. Ujio wa Yesu Kristo utakuja akija mawinguni. Anasema katika kitabu cha mlango wa kwanza kitabu cha Matendo ya Mitume, anasema huyo Yesu mliyemwona anaenda hivyo hivyo akapokelewa na wingu mbinguni, ndivyo hivyo atakavyokuja. Anasema kama vile ambavyo umeme unamulika kutokea mashariki mpaka magharibi ndivyo atakavyokuja mwana wa Adamu. Anasema watakapowaambia kwamba yuko jangwani msitoke, amefika yuko China msiende. Ukiambia kwamba sisi ameshafungua mlango sehemu fulani lipia usikubali. Ndicho anachosema. Na hapa ndipo anaongea anasema tazama yuaja na mawingu na kila jicho litamuona. Lengo la hivyo vitu ni kutuandaa kisaikolojia kupokea Kristo asio wa ukweli, wa uongo. Anasema watatokea makristo wa uongo nao watawadanganya wengi. Watatokea makanisani. Watatokea kila sehemu. Lakini huyu mstari unatuambia jinsi atakavyokuja. Ni usome tena, tazama yuaja na mawingu. Na kila jicho litamuona. Kusema kwamba nilienda nikakutana naye. Kuna watu eti wanakutana na Yesu jehanamu eti. Nilienda nikafika jehanamu, nilimuona Michael Jackson anaungua vibaya yule. Nikamwona na mwingine, kuna Mtanzania mmoja anateketea muombeeni. Maneno kama haya. Wana kwenye mitandao. Wengine wala usitamani kwenda kuviangalia. Ni uongo. Kwa sababu watu hawajawahi kusoma hata mstari wa 7 kitabu cha Ufunuo. Kama kuna mstari wa kuondoka nao leo, hebu ondoka na mstari wa Ufunuo wa kitabu cha Ufunuo mlango wa 7, mlango wa kwanza mstari wa 7. Utawaambia mimi mtu anakuja anakusanya kanisa. Anakuwa tena anafanywa na nabii wao wa makanisa yale. Huyu aliyekutana na Yesu atakuwa ndiye anatupa taarifa. Anakuwa anajulikana mtu waliokutana na Yesu wanapewa na vitu vyao. Natoa mfano sijui. Lakini ninajua wako wanaokuambia walikutana na Yesu Na wakishafika pale wakiwa na maneno mawili matatu ya uongo uongo, na shetani lazima akupe maneno ambayo watu wasio na nguvu ya Mungu, wasio na macho ya rohoni hawawezi wakashindana nayo. Akiongea maneno mawili anasema kweli huyu ndo tutakuwa tu tuombeje sasa? Yesu alikwambiaje? Mkiomba mtoe na sadaka. Sawa. Tuombeje tena? Muwe mnalala kanisani. Kwa sababu ni njia ya shetani kupotosha. Usikubali kupotoshwa ndugu yangu. Nani mwenye kusikia maneno? Leo hii kuna sadaka za kukutana na Yesu. Ni walive. Kuna mwingine na hayo mambo mengi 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 mengi. Tuende kwenye hoja ya tatu. Ndani ya kitabu cha Ufunuo mlango wa kwanza, hoja ya tatu. Usichoke ya maneno, ni maneno ya msingi jamani. Shukuru Mungu kwamba unaweza ukaanza kuhubiriwa kitabu cha Ufunuo. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, wale mitume 12 tena. Anasema heri yenu mnaosikia haya mnayoyasikia. Anasema akina Ibrahimu wale wenye haki wa zamani waliyatamani hawakuweza kuyaona. Heri yetu sisi tunasikia maneno. Tuyape uzito. Tuwakaribishe na watu wengine. Hoja tena nasema wacha Mungu kupitia mateso. Hicho kitu Wakristo hawataki kukisikia kwamba wacha Mungu hupitia mateso. Hawataki kusikia hizo habari. Lakini leo imeandikwa, sio somo kuu la leo, lakini kama lipo nitaligusa kwa ufupi wake. Emsome mstari wa 9 mpaka 11 anasema hivi. Mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme na subira yake Yesu Kristo. Mambo ambayo yako humo wa Kristo hataki kusikia. Subira. Leo ukimwambia binti kijana kwamba kuna kusubiri, akasubiri akafika kipindi fulani akapata mwenza akaoa akaolewa, hataki. Kwamba kuna subira ya kwenda kwenye kanisa, kwa mfano kanisa dogo kama hili. Anasema nilifikiri tutakwenda, utajiuliza wakija 100 watakuwa kulipa hiyo sadaka na yenyewe utapewa kwani? Hata mngekuwa 700. Leo watu hawana subira katika ndoa. Huu ni mwaka wa pili hajaniambia sweet I love you. Nimeshampata wa kunipa kila siku huyu ananiambia sweet I love you, sasa si bora huyu. Subira. Nilikosea kuoa. Wakati naoa sikuwa nakujua kwamba ili kabila ni wabaya, mimi sasa nimempata wa kabila langu. Kweli Wakristo wanasubira leo ndugu zangu ni mnaonisikia. Hawana subira. Yaani anataka kila kitu chema, lakini Yohana anasema mimi Yohana, mtume mkubwa kabisa. Katika tulikuwa tuliita kamati kuu ya Yesu. The Central Committee of Jesus Christ. Ne. Ndugu yenu, Central Committee ya Yesu Kristo ilikuwa ni nani? Petro, Yakobo na Yohana. Ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso. Sasa kama kuna watu ambao Yesu Kristo alikuwa amekuja kuwapa raha mstarehe duniani, angeweza kukupa wewe usiyemuomba hata chochote, akamnyima mwanae mpendwa mtumishi wake, mtume wake bora kabisa Yohana. Hapana. Anasema tunapitia wakati mwingine katika nyakati hizi za mateso hii kusudi tuweze kujua kwamba hapa duniani hatujafika, tuko safarini tunaenda. Waweze kujua kwamba walikuwepo katika duniani kama wasafiri na wapita njia kwenye kitabu cha Waebrania mlango wa 11. Ukiishi katika dunia bila kuonja mateso ya mawili matatu ya hapa na pale ni vigumu sana. Mimi nilikuwa nauliza juzi. Ukipita hapo maeneo ya Mbezi Beach Dar es Salaam, kuna mtu mmoja anaitwa Kakobe, ana nyumba, ile nyumba unaweza ukasema ni 4 au 5 star hotel. Ukipita pale Mbezi Beach. Yale maisha ya kwenye lile hekalu la Kakobe hayakupi sababu yoyote ile ya kumtamani Kristo kurudi.
Cha Mungu kupitia katika mateso. Anaendelea anasema mfalme wa Yesu Kristo, niko mstari wa 9 naendelea. Na alikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo. Mimi mtu alikuwa ametengwa huyu, alikuwa kisiwani, hakuwa ameenda holiday. Hakuwa ameenda Zanzibar kisiwani kuenjoy maisha, alikuwa ameenda kwa ajili ya ujumbe wa Kristo. Mimi ukiniambia kwamba niende either Zanzibar kufurahia maisha au niende kwenye kisiwa chochote nikapate ujumbe wa Yesu Kristo, nitatafuta kwenye kisiwa cha Yesu kupata ujumbe wa Yesu Kristo. Huyo alikuwa kisiwani. Hakuwa bara huyo. Kwa ajili ya neno la Mungu. Alikuwa ameenda kwa ajili ya neno la Mungu. Watu wa Kristo wanaenda Zanzibar kisiwani kwa ajili ya neno la Mungu. Utasikia naenda leo baraza la maaskofu limeenda Zanzibar, mnalipia gharama wakapumzike wamechoka. Vitambi vinawasha. Vitambi vyao vinawasha, inabidi wakale upepo kidogo. Wanachosha. Huyu alikuwa kisiwani kwa ajili ya neno la Mungu. Na ushuhuda wa Yesu. Mara nyingi neno ushuhuda ndio jina jingine ushuhuda ni kupeleka injili. Ile kushuhudia jina jingine ni ile kama tunavyofanya Jumamosi tunapeleka injili. Mimi nikuombeni na wewe ambaye uko hapa. Inawezekana utafute ratiba, mimi nitakuwa naenda na ninyi. Yote uniambie bwana mimi nataka niende na wewe kwa injili. Na mimi nikafanya ushuhuda wa Yesu Kristo mara moja moja. Ukishajua ukienda na mimi uje uende peke yako. Tupitie kwenye haka mateso. Kwenda kugonga kwa mtu kumwambia habari za Yesu Kristo sio jambo jepesi, ni aina fulani ya mateso. Na hambiji kwenye lami, unapita kwenye mabonde na kwenye vichochoro. Huyu ni Yohana. Kwa ajili ya muda wewe nisogee kidogo. Lakini leo hii wahubiri wao wanatafuta nini? Hawatafuti subira, hawatafuti mateso kwa ajili ya Yesu Kristo. Wanatafuta ufahari, umaarufu, utajiri, amani, mafanikio, mamlaka na vitu vingine kama hivyo vyote. Hawako njia moja na Yesu Kristo. Hoja ya nne. Na ndio ya mwisho naamini. Jinsi ya kufumbua mafumbo ya kwenye kitabu cha Ufunuo. Jinsi ya kufumbua mafumbo yaliyomo ndani ya kitabu cha Ufunuo. Naomba nibadilishe kichwa kidogo niseme hivi, jinsi ya kufumbua mafumbo yaliyomo kwenye Biblia. Biblia imejawa na mafumbo. Ndio sababu Wakristo anaweza kujua kila kitu. Ukimuuliza hapa leo hii taarifa za mambo mbalimbali, sijui nani amefanya nini, nani, taarifa mbalimbali, Lissu ameingia lini, watakwambia vizuri tu. Wakati hakumuona, muulize kilichoandikwa kwenye kitabu chochote cha Biblia, hajui. Sasa tuangalie hoja. Jinsi ya kufumbua mafumbo yaliyomo kwenye Ufunuo yaliyomo kwenye Biblia. Tusome kuanzia ule mstari wa 12 mpaka wa 20. Twende haraka haraka tuyapitie yote alafu nitaeleza. Mstari wa 12 anasema hivi. Nikageuka nione ile mstari wa 10 na Okay, tuanzie 10 anasema na alikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu, imeanzia 10. Ikisema haya uyaonayo andike katika chuo, hayo ndo kuyaweka kwenye Biblia sasa. Ukayapeleke kwa hayo makanisa saba, Efeso na Smirna na Pergamo na Thyatira na Sardi na Philadelphia na Laodikia. Nikageuka nione ile sauti iliyosema nami, na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu. Hicho hayo ni mafumbo. Hilo ni fumbo hilo. Vinara vya taa saba vya dhahabu. Mkristo akifika hapa anasema asielewe, anafunga kitabu. Kaende mbele. Na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu amevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mshipi kwa dhahabu matitini. Maana yake kisiwa Katika usawa wa matiti. Hata kama ni mwanaume. Kichwa chake na nywele zake vilikuwa vyeupe kama sufu nyeupe, kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto. Huyo mtu unamuona, amevaa vazi refu limefungwa usawa huu, ana macho ya mwali wa moto, ana nywele nyeupe. Na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana. Hana miguu ya kibinadamu, miguu kama shaba. Shaba ni kama meto, ni chuma hicho. Kama chuma, aina ya chuma. Naye of course chuma si na maana ile madini ya chuma, yani vitu vigumu meto. Naye alikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kuume, fumbo jingine. So mtu anaonekana ndio, lakini nyota saba nini? Vinara saba vya taa nini? Na upanga mkali, hata hatuelewi neno upanga. Yaani haya maneno yote hayo kwa Mkristo hasikii chochote, anaona kama ametupa mbali, haelewi. Anasema ule upanga alikuwa nao ulikuwa makali, wenye makali kuwili. Ukisoma kwenye kitabu cha Waebrania mlango wa 4 mstari wa 12 anasema neno la Mungu ni nini? Ni upanga wenye makali ukatao kuwili. Kwa hiyo tunatafsiri mstari huu kwa kutumia sehemu nyingine ya kwenye Biblia. Tuko wote. Kwa hiyo hana maana neno hilo akishalieleza kwamba ndo neno la Mungu ndo anakuwa anamaanisha hapa. Ukitoka ule upanga ulikuwa kutoka katika kinywa chake. By the way, ndani ya kinywa kunatoka maneno, hakutoki. Hakutoki nani? Jambia au sime. Na uso wake kama jua liking'aa kwa nguvu zake. Hapa tunaona mamlaka. Mstari wa 17. Nami nilipomwona na alianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Tunajua huyo ni Yesu, ndio jina lake la Alfa na Omega, wa kwanza na mwisho, ndio jina la Yesu Kristo. Sehemu nyingi. Na aliye hai, nami na alikuwa nimekufa, tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Leo nakwambia funguo za kuzimu anazo shetani. Twende tukafungue funguo zote anazo Kristo. Huko shetani amewafungia. Shetani anafungiwa huko, muda wake bado. Hebu twende katika roho tukawafungie watu waliofungwa katika. Hapana, zile funguo hana shetani hana cha kwake. Shetani ni mwizi tu, ni mchepuko kama alivyo mchepuko, hana nyumba yake. Anasema usio mstari ule wa na aliye hai nami nalikuwa nimekufa na tazama ni hai. Mstari wa 19 anasema hivi: basi uyaandike mambo haya uliyoyaona nayo yaliyopo na yale yatakayokuwapo baada ya haya. Anasema kwamba kuna vitu vilivyopo unaviona na vile vinavyokuja nitakwambia vyote. Uviandike viende kwa makanisa. Siri, sikiza mstari wa 20. Siri ya zile nyota saba ulizoziona katika mkono wangu wa kuume na vile vinara saba vya dhahabu. Zile nyota saba ni malaika wa yale makanisa saba na vile vinara saba ni makanisa saba. Neno la Mungu hulitafsiri neno la Mungu. Wakati tunasoma huku nyuma tuliona alikuwa ana vinara saba yule mtu. Hatukujua ni nini. Lakini ukiwa na subira ukasubiri mpaka ukamaliza kitabu chote ukamaliza Ufunuo, anakuonyesha kuambia kwamba vinara saba ni makanisa. Kwa hiyo hakuna fumbo. Lakini utakwambia vile vinara saba sielewi nini. Wakati kuna sema amefafanua pale pale hajaenda mbali. Kwa mfano asingefafanua hapa, akavifafanua kwenye labda kitabu cha Zaburi. Kama hujawahi kusoma Zaburi, Ufunuo utakushinda. Ndio sababu tunatumia, lazima usome neno la Mungu kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Niliwahi kufundisha somo moja ninasema, natakiwa niwe nafunga sasa. Nilikuwa nasema hivi, kama hujawahi kuisoma Biblia yote na kuizunguka, huna haki ya kuhubiri. Nilishambuliwa na waongo 1500 labda. Sasa je, nikisema kama mtu hujasomea udaktari na kuhitimu, unaruhusiwa kwenda kufundisha huo udaktari? Sasa kwa nini kama hujasoma Biblia uifundishe? Lakini nikatukanwa. Of course I don't care, na nilifurahi kwamba nilitukana. So nilijua kwamba wajinga wako wengi, nina kazi ya kuwaelimisha. Kwa sababu wasingesema chochote, ningedhani kwamba wako salama. Baada ya kujua kwamba kuna wajinga namna hiyo nikajua sasa nina jukumu la kuendelea kufanya hiyo kazi. Mtu anajidhihirisha. By the way, ni bora mtu ajidhihirishe ujue tatizo lake kuliko asiyejidhihirisha akatulia.
Unajua Mafarisayo walikuwa na tabia kuongea na Yesu wanatulia kimya. Yesu alikuwa anatumia tu akili anawaangalia, mbona moyoni mwenu naona kuna maovu pale. Lakini mdomoni hawasemi. Amen. Kwa tunaona kwamba vinara saba ambavyo alikuwa navyo Kristo mkononi, aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa na mwenye funguo, ni makanisa saba. Kristo anashughulika na makanisa. Na akasema zile taa saba alizonazo tena kwenye mkono wake zilikuwa ni malaika saba. Naomba niwaambie kitu kimoja kwamba sio kama nimeliandaa hilo au sijaliandaa. Ukisoma vizuri na kama mwe na tabia ya kumwamini mtu aliyesoma neno na kupewa ujumbe. Malaika anaowaongelea muda wote malaika saba wa haya makanisa haongelei wale vile viumbe vya angani vyenye mbawa na nini. Anaongelea neno malaika kwa lugha ya Kiingereza iliyotokana na Vigiriki hivyo lugha za Kibiblia za awali ni angel, an angel, angelic. Angel kazi ya, maana yake halisi kabisa ya kwenye lugha za awali zake ni mjumbe, mtume, msimamizi, kiongozi, kama mjumbe wa nyumba kuu. Eneo fulani, kitongoji fulani kinasimamiwa na mjumbe. Wale malaika saba, na nitakuja kuthibitisha, ni wajumbe, ndio wachungaji au wasimamizi wa yale makanisa. Mungu anawapa ujumbe wale wasimamizi wa yale makanisa ili kusudi hawa. Kwa sababu malaika alikuwa haenda kwa mfano atokee malaika wa angani wale wa viumbe vya angani. Kwa sababu maana ya malaika ni mtume au mjumbe aliyetumwa kupeleka ujumbe. Mimi hapa nilipo nimepewa ujumbe. Na mtu yeyote atakayekuja kusimama hapa atakuwa anaongea kama mjumbe wa Mungu, sio kwa maneno yake. Lakini leo hii wanafanya maneno yao. Kwa hiyo unaweza kusema unataka kusema naweza kuambia ni kwamba kuna malaika saba, kuna taa saba na vinara saba vya kuzishika zile taa. Vinara saba ni makanisa. Taa zinazowaka pale ni wale wakuu wachungaji wa yale madhehebu, wa yale makanisa saba ambao ndio wenye kubeba ule ujumbe. By the way, ukija kusoma vizuri kwenye Biblia ni vitu vya kujifunza tu. Neno malaika lina maana kumbi. Malaika kwa maana ya viumbe vya Mungu ambavyo Mungu anavituma kufanya, kina malaika Gabrieli na nani? Mikaeli, na malaika wengine tuliwaona kwenye kitabu, wako kwenye kitabu kama cha wengi hawajulikani majina. Lakini maana ya pili kuna malaika akimaanisha ni sikuwa nimeandaa ule mstari, sijui kwa nini sikuandaa. Yohana Paulo ni wiki ijayo nitaurejelea. Sijui kwa nini nilisahau. Paulo anasema mlitupokea kama malaika wa Mungu. Wajumbe wa Mungu. Paulo alikuwa malaika kwa makanisa. Unaweza kusema sasa unamaanisha gani? Nataka kuonyesha tuko tunaondoa haya mafumbo ya vinara na taa. Upanga tumeshaujua ni neno la Mungu. Huyo aliyekuwa anang'aa ambayo Yohana alianguka mbele yake tunamjua ni Kristo kwa sababu tabia maelezo yake wa kwanza na wa mwisho na nini. Alfa na Omega. Lakini hivi vitu alivyokuwa navyo Kristo alikuwa na ujumbe kwa makanisa akiwa na upitia kutoka kupitia kwa wachungaji wa yale makanisa au wasimamizi wa yale makanisa. Basi kwa leo tutakuwa kuna hoja. Kuna hoja za ziada sina muda wa kuzisema, lakini kusoma mstari wa 14 na 15 kuna hoja inayohusu macho na miguu ya shaba. Yesu Kristo alikuwa na macho ya miali na miguu ya shaba. Hiyo ni huo ndo mwili wa ufufuko. Miili yetu tuliyovaa ni miili midhaifu inaoza. Yaani hata mdudu akikuchoma tu au mwiba ukichoma unatoboa. Lakini miili ya ufufuko mara nyingi tunayoiona itakuwa ni miili ambayo ni jamii ya vitu kama shaba, vitu ambavyo havifi. Kwani shaba chuma kinakufa? Ile miili itakayovalishwa sio hii inayotoka damu na nyama. Itakuwa ni kama hii aliyokuwa amevaa Kristo. Ni miili sio kufa. Mambo mengine yako mengi, tunaweza tukaishia hapa kwa leo. Mungu awabariki. Baba mbinguni nakushukuru kwa ajili ya neno hili. Asante kwa ajili ya kitabu cha Ufunuo mlango wa kwanza. Hatukutegemea kufika hapa lakini Mungu ametufikisha kwa rehema na neema zako. Tunakushukuru Bwana.
Tunaomba tuongoze basi katika vipindi vinavyoendelea. Jina tukufu. Jina lako likawa tukufu juu mbinguni na hapa duniani, Mfalme, na hata hapa kwenye kusanyiko. Ni katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Naamini na kupokea yote. Amen.